Kwa sababu tumemiona hapa. Mimi kwa jina langu naitwa Sumaili K. Edward, rais wa chama cha wafanyabiashara wa Congo DRC. Tulikuja hapa, nyinyi wenyewe wa media mliona vitu gani vilivyopita bandarini. Kwa kweli lazima tupongeze hii serikali mbili kwa sababu imefanya kazi kubwa, na lazima kama baba amekupa chakula kwa sisi wa Afrika unaleta asante. Ndio hivyo, kwanza tunasema asante kwa hii serikali mbili imetukutanisha tena na tunaanza kutumia bandari ya Dar es Salaam. Sasa lengo letu na nia yetu ni kwamba tunapenda sasa hivi tutumie hii bandari ya Dar es Salaam ambaye tulikimbia muda mwingi, tulikaa tunatumia mabandari zingine. Haya basi tuiache kwa sababu ni ya jana, haitarudi tena. Sasa tunajua kwamba kati ya DRC na Tanzania ni wandugu. Ndio maana sisi tukaona wanatutapeli wakati tunaenda sehemu zingine. Labda mimi sijui Kiingereza, naweza nikamkuta mtu mmoja akaniambia hii rendi ni rendi 100, lakini nakula chakula cha rendi 10 kwa sababu tu sijui lugha, napoteza pesa. Tumekubali kurudi tena hapa kuwa pamoja na nyinyi. Si mnaona kuna kwa siku nyingi sana wakati tulikutana na nyinyi, kuna kwa karibu miaka 2. Sasa basi tunaona sisi ni wafanyabiashara, bora turudi kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Na hiyo bandari miaka ya nyuma kulikuwa na vikwazo mbalimbali. Nasikia sasa hivi wanatuambia hivi vikwazo tumeviondoa. Kikwazo cha kwanza kilikuwa ni mizani, ambaye mtu akija hapa akishapakia mzigo kuelekea DRC, njiani anakuta kikwazo ni mzani. Baba anasema sasa hivi mzani imebaki sehemu chache tu, kama ukienda njia ya kutokea Tunduma nafikiri ni Viwazi, na hizi zingine inaende naona itatokea Kigoma. Sasa huwa sisi tumeona tumefurahi sana. Ile ya kwanza. Kikwazo cha pili kilikuwa ni storage, ambayo muda ulikuwa mchache sana, lakini Bwana Kakoko DG wa TPA alifanya juu chini, naye pia tunampongeza kwa sababu alifanya kazi kubwa sana. Alikuja kwetu DRC akafanya sijui siku 10 na tunaongea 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 kila siku tunajaribu kudiscuss hiyo, lakini tuona kwamba ile tulimupa kama nini condition, naye ikubali. Na sasa hivi mbele yenu tunahakikisha kwamba tumepewa siku 30. Sisi Wakongomani tumefurahi sana. Kuanzia mwezi wa 11 nahakikisha kwamba mtakuwa na mizigo nyingi, na nyinyi pia waandishi wa habari mtakuwa na kazi nyingi.